Alitaka kuonyesha kwamba alikuwa pamoja naye. Maana asingevaa lile gauni na yale malapa, hata watu wangekuwa wanatafuta sababu nyingine, lakini hiyo imerahisishia jamii kupelekea kwamba sababu ya kifo chake ni hayo mahusiano. Ndio.
Naam, matumaini yangu mzima wa afya, na leo tumefanikiwa kufika katika usharika wa Elikiranyi, mahojiano kidogo na mchungaji Songoyo ambaye alifanya mahubiri katika mazishi ya kijana Elirehema ambaye alijinyonga kwa sababu zinazosadikika na wengine walisema kuwa ni sababu za wivu wa kimapenzi kutokana na kugombana na aliyekuwa na mahusiano naye. Mchungaji Songoyo ni mchungaji ambaye alihubiri katika msiba huo na watu wengi walibarikiwa na mahubiri yake kwa sababu aliongea mambo mengi na kumtaka pia yule ambaye alikuwa na mahusiano na Elirehema, yule binti, anapaswa kuja katika kanisa na kufanyiwa sala kwa sababu ya masuala ya kiimani, wanasema damu huwa inamfuata mtu. Lakini pia moja ya swali ambalo lilikuwa kwenye mitandao, watu walitaka kufahamu kuwa sababu ilikuwa ni ipi iliyopelekea Elirehema kujinyonga. Kupitia mtandao watu wengi waliuliza swali ambalo walitaka ufafanuzi kutoka kwa mchungaji. Je, Elirehema kujinyonga akiwa amevaa viatu vya mwanamke lakini pia gauni ilikuwa na maana gani? Na sisi kwa kujibu swali lako tumemtafuta mchungaji Songoyo, tupo naye kama unavyoweza kumtazama akitupa ufafanuzi. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Hongera kwa kazi ya Mungu, hongera kwa majukumu.
Asante.
Huduma inaendaje katika ushirika wako huu?
Huduma inakwenda vizuri kabisa na watu wana amani na wanatunzwa vizuri.
Mchungaji Songoyo, huu ni ushirika wako wangapi mpaka leo unahudumu katika kazi ya Mungu?
Kwa kweli sijajua utaniuliza hii swali, lakini usharika kwa muda huu sasa, huu ni mwaka wa 32 nikiwa mchungaji. Itakuwa ni vigumu kwa sababu sijaandaa kwamba ni sharika, lakini nimepitia sharika nyingi sana. Hata nimeanza usharika wa Seliani, ikiwa Seliani moja na Ngaramtoni, lakini pia nimekwenda Longido, nimefanya kazi na Manga, nimefanya kazi Ketumbeni, nimefanya kazi Loliondo, nimefanya kazi Lukokola, nimefanya kazi Sekei na Kiutu, nimefanya kazi Bangata, nimefanya kazi Sokoni ya Pili kwa maana ya pale Ngulelo, nimefanya kazi pia Ilboru, nimefanya kazi na Boisu, nimefanya kazi Meserani, na sasa niko usharika wa Ilkiranyi kama mchungaji mwenza.
Miaka 32 katika kazi ya Mungu. Wengi wanaishiaga njiani kulingana na mapito, mambo ya kidunia. Siri kubwa ya mafanikio ni nini kudumu miaka 32?
Siri kubwa ni kuwa mwaminifu kwa Mungu, yaani kutii na kufuata sheria na maagizo ya Mungu yaliyoko kwenye neno la Mungu, na kuishi ukiwa na mahusiano mema na majirani zako.
Je, kuna jaribu lolote kubwa ambalo ulishawahi kukutana nalo pengine likafikia wakati ukasema kuwa naweza nikashindwa kuendelea kumtumikia Mungu?
Sijawahi, kwa sababu Mungu amenipa kipawa cha uvumilivu na utayari na imani. Kwa hiyo napata majaribu, lakini majaribu sio ya kunirudisha nyuma, yananifundisha na kunisongesha mbele.
Kumtumikia Mungu ni kazi, kuna uzito wote?
Ya, kuna uzito kwa sababu unawahudumia watu wa nyanja mbalimbali. Kimsingi mbele ya mtumishi wa Mungu ana watu wa aina tatu. Ana watu wenye akili timamu, ana vichaa, lakini pia ana watu ambao ni bendera fuata upepo, ambao hawako kokote. Kwa hiyo sasa kufanya kundi hilo kubwa liwe moja ni linahitaji umakini wake.
Asante mchungaji Songoyo, na twende kwenye pointi moja ya swali langu ambalo limenipelekea leo kufika hapa. Watu wengi wanahitaji ufafanuzi. We kama mchungaji ambao ulihubiri pia katika mazishi ya Elirehema, tukio la Elirehema kujinyonga akiwa amevaa gauni lakini pia viatu vya kike vikisadikika ni vya binti ambaye alikuwa na mahusiano yake. We kama mchungaji, hilo tukio lina ufafanuzi gani au kuna ujumbe gani alikuwa anauleta na kuuacha katika jamii?
Ujumbe anaouleta ni kuonyesha kama ambavyo kwenye mahubiri nilisema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Kwa hiyo alitaka kuonyesha kwamba alikuwa ni mti, na ndio sababu amevaa nguo yake na amevaa pia na malapa yake.
Ndio
Kwa ambaye hajafahamu, labda ukiongelea ushirika tufafanulie kidogo hapo tuelewe.
maana yake ni ushirikiano ule ushirikiano wa kimwili au wa kujamiana.
Je, kuna haja hata kama una mahusiano na mtu ukafikia hatua kama ile, kuna haja ya kutoa ujumbe kama huo?
Alitaka kuonyesha kwamba alikuwa pamoja naye. Maana asingevaa lile gauni na yale malapa, hata watu wangekuwa wanatafuta sababu nyingine, lakini hiyo imerahisishia jamii kupelekea kwamba sababu ya kifo chake ni hayo mahusiano. Ndio,
Ujumbe unaashiria malalamiko yoyote?
hakuna malalamiko zaidi ya kwamba sisi kama kanisa tulifungua milango ili huyo binti ikiwezekana aje kutengeneza, maana asipotengeneza naye atakufa vile vile, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Je, ulishawahi kukutana na tukio pengine lingine kama lile?
Sijawahi kukutana na linalofanana na hilo, na hata hilo tukio lililotokea uliona imelazimu mchungaji wa usharika kunitafuta, kwa sababu si kila mtu anaweza akakutana na mazingira kama hayo. Lakini nimekutana na matukio ya watu wengi waliokunywa sumu, waliojinyonga, lakini mwisho alikuwa kubwa kama hilo, wala alikuwa na mazingira kama hayo.
Katika mahubiri yako uliwakanya sana vijana, ukawaambia kuwa tukiangalia wanawake ni wengi.
Ndio
Ukasema hata pengine tungeoa wanawake kila saba saba kila mtu bado watabaki.
saba saba bado atabaki.
Tukio kama lile, unahisi vijana wa sasa hivi mpaka anafikia hatua anajinyonga kwa ajili ya mahusiano, kukwazwa na mwanamke au mapenzi. Vijana wa sasa hivi wamekuwa dhaifu kiasi gani?
Ni kutoelewa na kutokuwa karibu na Mungu, kwa sababu kwanza mwisho wa mahubiri yangu nilisema kwamba si vizuri kuendesha magari usiokabidhiwa bila leseni wala bila pia kuwa na kibali cha Mungu. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba kama kijana umekuwa unahitaji sasa, unahitaji kuoa na uoe kwa utaratibu wa kijamii na kiserikali, alafu upate mke wako wa halali, alafu iishi naye, lakini sio kuishi hivi hivi pasipo utaratibu. Maana Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na sisi pia tunapaswa kuwa watu wa utaratibu.
Kwani kijana kabla ya kuishi na binti nyumbani kwake ni vigezo gani inatakiwa au utaratibu gani inatakiwa uzingatie ili waweze kuishi pamoja?
Kwanza, ili kufikia kuishi na mtu unahitaji kufuata hatua tatu. Kuna hatua ya urafiki, alafu baada ya hatua ya urafiki unakuwa na marafiki wengi wa kike na wa kiume, lakini baadaye unakuwa na rafiki mmoja ambao unamchagua awe mchumba. Sasa kila hatua inakwenda, ukishamaliza uchumba unaingia sasa kwenye ndoa. Sasa hizo hatua zote jamii inapaswa kushiriki, iwe kanisa, iwe wazazi, alafu na watu na familia mbili zinazohusika. Ndio.
Sasa mchungaji, una ujumbe gani kwa kijana ambaye pia anatamani kuoa, anatamani atafute mchumba? Ni vitu gani kama mchungaji wewe unamshauri avizingatie ili mwisho wa siku labda pengine matukio kama yale yasitokee na ikiwezekana yapotee kabisa?
Kwanza amtafute mtu ambaye ni mcha Mungu. Maana katika kitabu cha Mithali sura ile ya 31 mstari wa 30 anasema uzuri na udanganyifu ni ubatili, lakini yule amchaye Mungu ndiye atakayedumu. Kwa hiyo unapotafuta kuwa na mahusiano na rafiki yako wa kike au wa kiume, hakikisha kwamba huyo mtu anamcha Mungu. Maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu dharau hekima na adabu, kama kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 7 kinachosema. Kwa hiyo lazima unapokuwa unataka kuwa na mtu wa kushirikiana naye, angalia mcha Mungu. Maisha yenu yatakwenda vizuri kwa sababu mtakuwa mnaongozwa na Mungu.
Asante sana mchungaji. Tumalizie na ujumbe wa mwisho, neno la mwisho. We kama mchungaji pia lakini kama mzazi, pengine labda tukio kama lile limemkuta binti kama yule, anaweza akawa ni muumini wako, mtoto wako. Ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana kuzingatia hata kwa mtu mwingine, pengine nyakati zingine akaja Kwa bahati mbaya akakutana na tukio kama lile, anapaswa kuzingatia vitu gani?
Shida ambayo amepata yule kijana, hajapata counseling, kwa maana tunaita ushauri wa kichungaji. Kwa maana alipopata changamoto ya kwamba amegombana au amekuwa haelewani na rafiki yake, alipaswa kutafuta mtu wa kumshirikisha. Pengine angepata ushauri na ungemsaidia. Pengine angeshauriwa vizuri, asingefikia hatua kuondoa maisha. Maana angepata tu ushauri kwamba achana naye, maana wako wengi, kama ambavyo nimehubiri pia.
Binti kama yule kipindi kama hichi unampa ushauri gani?
Bahati nzuri mimi simfahamu sura yake, wala hata simfahamu jina lake, wala sifahamu anakoishi. Lakini bahati nzuri ningejua aliko, ningemfuata na kumsaidia, kumshauri. Ili pia aone kwamba kila matokeo ya yale mahusiano yao yameleta kifo. Sasa asiingie tena kwenye mahusiano kama hayo.
Aha, pengine anakutazama kupitia mtandao, anatakiwa kufanyaje?
Anatakiwa kutubu. Na akishatubu abadilike, amaanishe abadilike, ageuke kabisa na awe karibu na Mungu.
Upande wa familia yake?
Familia yake nilisema kwenye mahubiri kwamba wazazi tuwe makini katika malezi, tusiwe tunaruhusu, kwa sababu haiwezekani watu vijana tu wanaamua kuishi bila kibali cha wazazi wala bila kibali cha sheria wala serikali. Kwa sababu hata watu wanapoishi kwenye chumba kimoja, wanapoishi bila utaratibu unaoeleweka, kifo tu kinaweza ikaja kutokea cha kawaida. Sasa kule utahusishwa tu uliyekuwa naye, utasaidia polisi na utasaidia serikali.
Asante sana mchungaji. Pengine labda kuna mtu ambaye pia ingependa mawasiliano na wewe au ingependa labda kuja kuhudhuria kanisani kwako, pengine labda anafikafikaje, ni wapi?
Aha. Kwanza mimi ni mtu wa watu, na ukishindwa kuishi na mimi kajiulize, maana mimi si mtu wa shari, ni mtu wa amani, ni mtu wa furaha. Kwa hiyo watu wanaweza kupata namba yangu na wakawasiliana na mimi na nikawashauri hata kwa simu, sio lazima tuonane uso kwa uso.
Tutajie mawasiliano.
Mawasiliano yangu ni 0757086028.
Asante sana mchungaji.
Asante.